Safi safi bro.
Karibu sana mjengoni Radio 5 kwa mara ya kwanza hii hapa. Utakuwa umevaa headphone itapendeza zaidi kama au vipi eh?
Ya.
Kwanza una kipara mwanangu.
Da, mwanamke imeniwahi kinyama kinyama.
Kimewahi mapema kinoma noma. Sikucheki wewe mwenyewe unaniona hapa hivi.
Ya, nakuona kosi ni mapacha kina namna fulani.
Eh, ina kwa namna moja au nyingine.
Ya.
Karibu sana Radio 5. Watanzania wangetamani kujua kwamba wewe unaitwa nani na unahusika na nini.
Kwa majina mimi naitwa Treyvor Steven. Lakini jina ambalo nalitumia katika kazi ni Treyvor. Ni msanii wa kuigiza na kwa sasa niko chini ya usimamizi wa msanii anaitwa Daudi Micheal almaarufu kama Duma, na hivi karibuni nilifanikiwa kufanya kazi naye, kwa hiyo nimejileta Arusha kama mtoto wa Arusha kuomba watu wa Arusha waweze kunifungulia njia.
Okay. Nice stuff. So uko chini ya Duma kama ambavyo umesema Duma Films.
Ya.
Kazi gani ambayo umefanya na Duma?
Tumefanya filamu mbili, moja inaitwa Baba na nyingine inaitwa Kilio. Ndio.
Ambazo zimeshatoka.
Zimeshatoka, zilizinduliwa tarehe 28 mwezi wa 9 na zitakuwa online hivi karibuni, kwa sababu kuna mambo yanawekwa sawa vizuri, then zitakuwa online.
Mm. Okay. Okay. Duma amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana waigizaji nchini Tanzania.
Yeah.
Usipomweka kwa wanaume namba moja, namba mbili, namba tatu humkosi.
Ya, kweli kweli.
Ni kweli eh?
Ni kweli kabisa.
Kwako amekuwa ni mtu wa namna gani?
Duma kifupi sana, Duma ni mtu ambaye ni mwalimu kwanza, ni kiongozi, lakini pia ni mtu mwenye utu.
Mm.
Wakati tupo location, alikuwa ni mtu ambaye hawezi kukuacha eti kwa sababu maybe umeshindwa kufanya kitu fulani.
Mm.
Atahakikisha kwamba umepewa hiyo cast kwamba ndio unatakiwa ufanye, basi lazima uhakikishe kwamba hicho kitu umekifanya vizuri na katika piki ambayo ni nzuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kwangu ni mwalimu na nathubutu kusema kwamba ni baba mlezi ambaye ameniingiza kwenye tasnia ya Bongo Movie na nawaahidi sitoweza kumwangusha kwa sababu jambo ambayo nifanyia, kwa sababu hii ni movie yangu ya kwanza.
Okay. Okay. Okay.
Like naweza kusema sijahangaika sana sababu mimi nimeigiza shuleni, advance pale nimeigiza, O level niliigiza, then nimefika chuo, this is my first movie, and then ni kitu kikubwa kwangu.
Mm.
Kwa hiyo ni deni kwake na lazima ananidai.
Mm.
Kwa hiyo lazima nitahakikisha kwamba nalifikisha jina lake juu, lakini pia na mimi nafika kule juu, kwa sababu alishawahi kutuambia kwamba yeye ni daraja.
Okay.
Kwa hiyo nitahakikisha kwamba napita kwenye hiyo barabara ambayo amenitengenezea mimi pamoja na wenzangu.
Kiwango chako cha elimu kikoje?
Mimi sasa niko chuo ya mwaka wa pili degree ya marketing and public relation.
Okay. Unachukua degree ya nini? No, nice.
Ya.
Na hii itakusaidiaje sasa kwenye kazi zako za filamu?
Kwenye kazi zangu za filamu, kwa sababu unavyoona ya ni kweli ndio.
Kujimarket au vipi? Na ndo kwenyewe umeshaanza hivi mjengoni. Labda elimu yako ilichangia sana wewe kupata nafasi ya kufanya kazi na Duma na kutopata changamoto kubwa sana kutoka moja kwa moja, yani straight mpaka kufanya kazi na Duma.
Yeah, of course elimu yangu ina mchango mkubwa kwa sababu mfano nisingeweza kufaulu kuelekea chuo kikuu, nisingeweza kwenda Dar es Salaam na kuweza kukutana naye.
Okay. Mm. Mm. Adasi ungepata nauli tu ungeenda.
No, lakini kuna ile mazingira kwamba kwa sababu nilikuwa kule tayari nasoma, ikatokea tu post kwamba anafanya usahili, then I was like let me go try my luck.
Okay. Yeah. Mm. Nice.
Nikaenda, yeah, na hivi imeweza kufikia hivi leo.
Mm. Nice stuff. So tuzungumzie kazi ambazo umefanya na Duma sasa.
Ndio.
Umesema zinakuja online anytime soon, right?
Yeah, ni kweli.
Kwa upande wa Dar es Salaam kuna hard copy ambazo zimeshaanza kutoka au bado pia?
Bado.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee lini sasa?
According to yeye amesema coming soon, watu wakae mkao wa kula, haitochukua muda mrefu sana.
Mm. Okay.
Yeah.
Kitu poa sana.
Yeah.
Mapokezi ya watu wa Arusha kwenye kiwanda cha filamu kwa upande wa Dar es Salaam yakoje? Kwa sababu tukijaribu kuangalia wasanii sijui kama ni wangapi ambao wanakuwa wanatokea Arusha waigizaji wa serious movies ni wachache au inawezekana pia yani wenye majina makubwa ni yani unahesabu au ambao wamepata nafasi sijui kama wapo wangapi, lakini kwenye comedy ndo tunaona kina Beneficial na wengine.
Ndio. Yeah.
Kwa upande wa kuigiza kikawaida kawaida, tofauti na comedy, watu wanawachukuliaje watu wa Arusha? Kwa nini hatuna watu pia wakubwa wengi kule?
Nadhani ni sisi watu wenyewe wa Arusha hatujaamua kutoka nje kuweza kuonesha ni vitu gani tunavyo.
Mm.
Kwa mfano labda Mr Beneficial katoka, watu wamemjua.
Mm. Mm.
He is the man from Arusha, lakini sasa hivi Dar es Salaam wanamfahamu, even Tanzania nzima.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nadhani ni sisi watu wa Arusha wenyewe tutoke nje tuoneshe vile vitu ambavyo tunavyo ndani.
Okay. Yaani tunajifungiaga ndani kwa kifupi.
Ya, tunajifungia ndani.
Nice.
Sasa hivi maybe na mimi nisingejitokeza mbele za watu, nisingejulikana, lakini right now nina mzigo mkubwa kichwani kwamba I have to do something.
Mm. Mhm.
Hii nafasi niliyopata, a lot of people wanaitamani kwamba na wao like na mimi nipate nafasi kufanya kazi na Duma ama kuonekana kwenye kioo, kwa sababu kusema cha ukweli bro, kioo ni kitamu.
Yeah. Mm. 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 Kioo kitamu.
Kitamu kinyama.
Utamu wa kioo ambao umeupata mpaka sasa hivi since umekuwa karibu na Duma ni nini ambacho kimechange sana kwenye life yako ya kawaida?
Kwenye life yangu kilicho change kikubwa ni kujitambua zaidi, namna ya kujiweka, lakini pia kimenifanya kuweza kuwa makini sana katika maisha kwamba watu, the way watu wanavyonichukulia kwamba bro, you have something in front, hebu jaribu kustick hapa. Tunaona mtu wa tofauti. Even my mom ananiambia mtoto wangu kuna kitu, hebu jaribu kuwa makini sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimenifanya, hichi kitu kimenifanya nikue, like niwe makini sana sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Hivi before kuwahi kuonekana kwenye movie yoyote?
Sijawahi kuonekana kwenye movie yoyote.
Umepata bahati kubwa sana, yani straight alafu unafanya kazi na mtu mzima Duma.
Yeah, kweli kweli kabisa.
Sio kitoto mwanangu, au vipi? So hiyo nafasi ambayo umepewa, plani yako ni kuja kufanya nini zaidi pia kwenye jamii ya watu wa Arusha?
Ndio. Plani yangu baada ya kufika level fulani, kwa sababu issue ni lazima tufanye kazi, watu waone uwezo tulionao.
Okay.
Sasa hivi hatu target kwamba like niwe kwenye Tanzania watu wanijue hivyo, lakini nataka kimataifa.
Okay.
Treyvor ajulikane, who is Treyvor?
Yeah.
This guy is acting. Toa kina Trevor Noah sasa hivi na mimi kuwe na Treyvor Steven na yeye anakuja, kwa sababu hakuna Treyvor ambaye kidogo akili yake sio nzuri. Sisi huwa tunaenda juu. Kwa hiyo nitajitahidi kwamba nifike kule juu one day na mimi nije Arusha niseme guys, we have to do something ambayo inatokea hapa Arusha.
Okay.
Tutengeneze Arusha tuna kitu fulani hivi unique sana. Tuna maisha yetu hapa Arusha. Niwalete watu wa Arusha niwaambie mtufanyeni kitu fulani hivi ambacho kule Hollywood watasema say what is this?
Yeah.
Tuwaambie kwamba hii ni Arusha say.
Yeah.
Yeah.
Arusha to the world, au vipi?
Yeah, kweli kabisa.
Nice stuff. Moja kati ya kitu cha msingi cha kuzingatia sana kama kijana ukitamani kufanikiwa ni kujifunza kila hatua ambao unaipiga a day, yani every day.
Yeah.
Leo umejifunza kitu gani? Kuja mpaka Radio 5 mpaka sasa hivi kwa hapa, nini ambacho umejifunza sana leo?
Siku ya leo nilichojifunza kwamba nina mzigo mkubwa, kwa sababu from the beginning kwamba naanza kutangaza, naenda Radio 5, watu wanaanza kuniambia man, kweli ni wewe? Naambia wazee naenda.
Yeah. Yeah.
Then like the watu wanavyonipokea, kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba ase nina safari ndefu sana, kwa sababu nilikuwa nachukulia kitu cha kawaida, lakini nimekuja kugundua kwamba nina safari kubwa, nina mzigo mkubwa, kwa hiyo nahitajika umakini mkubwa sana.
Yeah. Got you homie, au vipi?
Yeah.
Treyvor nani?
Treyvor Steven.
Treyvor Steven.
Yeah.
Jamaa amesema kwamba kina Treyvor vichwa vyao bahati nzuri vyote vinakuwaga viko fresh, na moja kati ya ndoto yake pia ni kutoboa kimataifa na kuipeperusha bendera ya A Town City.
Yeah.
Nani ambao unawaangalia sana kwenye upande wa filamu?
Kwenye upande wa filamu, mtu wa kwanza ni Kevin Hart, lakini pia Steven Kanumba anakuwa na inspire sana till date.
Okay. Anakuinspire sana since
Kwa hiyo ndoto yangu ni kuendeleza pale ambapo alipaacha. Yeah.
Nikikuuliza waigizaji wako watatu Tanzania, lakini gender ya balance pia, utanitajia nani na nani?
Ndio. Waigizaji wangu watatu bora Tanzania, wa kwanza sitoweza kumwacha pembeni baba yangu mlezi katika sanaa Duma Daudi Michael, lakini msanii wa pili Johari, ya, lakini pia Rose Ndauka pia nampenda sana.
Yeah. Okay. Johari. Watu watatu hawa hapo. So gender nilidhani ingebezi kwa wanaume sana, lakini imebezi kwa wanawake. Hongera sana pia kwa hilo, kwa kuwathamini dada zetu.
Yeah.
Nini ambacho kingine Mtanzania anataka kukijua kutoka kwako Treyvor, kwa sababu tunazo dakika 2 zilizobaki?
Tanzania nachotaka kufahamu ni kwamba naomba wanipokee, naomba mimi ni kijana wao, ya, wawe tayari kupokea kazi zangu, kwa sababu na mimi pia nina project zangu ambazo nataka kuzifanya ili watu waweze kujua who is Treyvor, anafanya nini, ana uwezo gani, kwa sababu hii ni movie moja tu nimefanya, lakini I have to brand myself kwamba watu wajue huyu jamaa anafanya nini, nini anacho, ili watu wengine waweze kuona.
Okay. Ndio. Okay. Yeah. Ni wazi.
Kwa hiyo ninachoomba Watanzania waweze kunipokea, lakini pia kwa sababu kwenye familia ya Duma Films tuko wasanii 140 ya ambao tunasimamiwa na Daudi Michael Duma.
140. Noma.
Kwa hiyo nawaombea nafasi pia wenzangu tuweze kupokelewa kama familia ya Duma, tuweze kufikisha sanaa yetu ya Tanzania ambayo wengi wanasema imeyumba, lakini nadhani Watanzania wakitushika mkono tutaweza kuifikisha pale ambapo na wao wanahitaji.
Sure. Nice stuff. Watu wanakupataje kwenye mitandao labda?
Kwenye mitandao ya kijamii Instagram natumia I am underscore Treyvor, Treyvor ya TREYVOR, lakini ukiingia Twitter the same I am Treyvor, pale I am underscore Treyvor, Facebook Treyvor Treyvor.
Au vipi eh?
Yeah.
Eh bana, sidhani kama kuna mawasiliano mengine ambayo unaweza kuyatoa kwa.
Hapana.
Okay. Msalimie sana shemeji yetu.
Naomba niweke clear hapo. Bado kabisa brother. Wananikataa sasa hivi, wananikataa.
Wanakukataa bado hujafikia ile.
Yeah.
Ngoja akuone kwenye filamu moja na Duma. Ndio ambapo watakuja wengi sana.
Yeah. Naomba nitoe shukrani.
Okay, karibu.
Shukrani zangu za dhati kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ya, lakini pia Daudi Micheal ya, kwa kuweza kuniamini, lakini pia niweze kukushukuru wewe Djhazuu, like mimi kuweza kuwasiliana na wewe mara ya kwanza I was expecting the worst, yani jamaa atanipokea, lakini you are too friendly, nashukuru sana.
Amina. Yeah, Duma. Sure. Karibu sana anytime.
Lakini pia napenda kumshukuru ndugu yangu kaka yangu Abdul Malik, fundi picha, ana mchango mkubwa sana, amenifanyia kitu kizuri sana.
Fundi picha. Nice.
Lakini pia napenda nashukuru marafiki zangu wote.
Sawa sawa.
Napenda kumshukuru mama yangu mzazi popote alipo anaponisikia, mama una deni, unanidai.
Yeah. Yeah.
Kila nikiwa namuongelea mamangu anashikwa na kitu fulani.
Kwa nini unalia?
Mamangu ananidai sana. Mamangu ananidai, like ananidai sana.
No, pole sana bro.
Na nitahakikisha kwamba ya
I feel you homie.
asante sana Tanzania.
Pole sana.
Naomba mtupokee Duma Films.
Yeah.
Ya.
Pole sana Treyvor, na hongera sana kwa mama yetu kwa kuwa ameamini ndoto yako na anakusupport kwa namna moja au nyingine, na kuombea kwa Mungu pia siku moja ufanikiwe ufike pale ambapo unataka kufika ili umsaidie pia mama, au vipi?
Asante. Okay, asante sana bro.
Sawa. So tulikuwa na Treyvor ambaye pia amekuja mjengoni kwa ajili ya kupiga na sisi story kidogo, akimzungumzia mama yake. Kuna jinsi ambavyo hali inabadilika, kila mmoja ana story yake behind kumhusu mzazi wake, au vipi eh? Treyvor, labda kwa kifupi tu, yani unijibu tu ndio au hapana. Mama alikulea mwenyewe?
Ndio.
Okay, got you. Basi sawa, pole bro.
Shukrani.
Bwana, asante sana kwa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA ambayo ni taasisi